Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tuko kwenye siku ya Ijumaa, Ijumaa ambayo ni siku bora katika siku za wiki, Ijumaa ambayo twajua na kuamini kuwa ndiyo itakaokuwa siku ya Kiyama, lakini hatujui ni Ijumaa ipi. Lakini je, ikiwa Ijumaa kama hii ya leo ndiyo ilipita kuwa ndio siku ya Kiyama, mimi na wewe tulikuwa tumejipanga vipi? Mbali ya hatima njema ya mtu kufa siku ya Ijumaa, lakini huku nyuma na wewe ulikuwa umejipanga kivipi? Jihisabu kabla hujahesabiwa, JIPIME kabla hujapimwa. Mimi katika kujihisabu kwangu, kila nikijitazama, basi huenda mpaka machozi yakanitiririka na moyo ukaingia huzuni, na wallahi nawaambia kwa dhati za moyo wangu. Kwa nini? Kulipita wakati nikijitazama, ilikuwa hiki kidevu changu chaweza kuwa kama sawa na balbu, kwa maana hakina unyele hata mmoja. Ukaja wakati nikijitazama, nina ndevu tena nyeusi kabisa, ikionyesha sura za ujana. Leo najitazama, hali ya ndevu zangu ni hizi. Basi nikijifikiria mimi mwenyewe, machozi yananimiminika, kwa kuwa kweli tuna mabadiliko, na mwisho wa mabadiliko yetu ni mtu kujishtukia huko kaburini. Basi najitazama kwa kujipima, tukiungojea wakati au jua wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atuhitimishe kwa nyakati njema, kama siku hii ya Juma ndiyo siku ya nyakati nzuri, atupe na hatima njema kwa ndimi zetu kurutubika kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jipimeni wenyewe kabla hamjapimwa. Anikutanishe mimi na nyinyi nyote mbele ya haki tabaraka wa taala, na makutano yetu yawe ni makutano ayapendao Mungu na tuyapendao sisi, tubaki katika pepo pamoja na familia zetu na wazazi wetu. Jipime ndugu yangu kabla haujapimwa. Hizi roho zetu hazijashika pahala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.